Tuko na 5 5. Est-ce que beko hapa? Huyu hapa. Simama hapa. Kambale. Kambale nani? Okay. Mungogishe. Mungogishe.
Unafanya nini bwana? Pana kugusa hii. Ngoja kwanza.
Me hatuyawaonaka, hatuyajua kama mambo iko modèle gani.
Mnaomba nini?
Basi tunaomba bamalize kilio, sababu tunateseka, tulishakosa ngizi ya kupanika mabâches, tulishakosa ngizi ya kufungula mabâches, tulishakosa ngizi ya kufanya basi. Alors tunateseka, ça fait presque une semaine et demie na tuko nateseka.
Hapa kwa sababu walituambia tukuye tuidentifie macorps ya bandugu yetu benye balipotea, kila mtu angalie ndugu yake aidentifie corps ya kwake. Alors nimefika ndani, nilikuwa naangalia ndugu yangu Bulangalire Mulerema Espoir, ni babangu Moloko, naye alikuwa mwa ile église ya Bazalendo, alikufa le 30 mu massacre ilifanyika Goma. Alors nimefika mule ndani, nimeidentifie macorps lakini simuretrouve,
Haumupati.
Simupate.
Na muko nafanya je juu ya kuidentifier macorps nyie? Kumepita siku mingi, baliwaambia mnafanya namna gani juu mtambue mamiili za watu?
Juu ya kuidentifier macorps, paske macorps zeziko mule ndani zilishavimba, iko impossible umudécouvrir tena visage, mais kupitia soit nguo yenye alikuwa navala, c'est facile mu identifier.
Kwenye chumba cha wafu kumepita muda wa juma moja, tuko tunaomba ruhusa kwa wakubwa ili tuweze kutazama mili za wandugu, wa kaka, wa mama, wa baba waliofariki.
Pardon, pardon, excusez, unirappeler après juste niko na ka entretien ka 5 minutes.
Na tangu jana wakubwa wa kijeshi waliruhusu na kuti iliruhusu mafamilia ziweze kuona mamili ambazo ziko kwenye morgue.
Ah.
Ndio maana watu wako hapa.
Mnahitaji nini?
Mahitaji ambayo tunahitaji ni kwanza, tulipokutanana na commission ya government ambayo ilikuwa hapa mjini Goma, tuliwaambia na ndio hitaji yetu kubwa ni kusema watu wazikwe kwa heshima na walio waua wasame kwenye mahakama, na ya mwisho wasaidie watu ambao wali mafamilia ambao ziko katika vilio, kuwasaidia ku majukumu za vilio na mambo kadhalika.
Mnahitaji nini? Unaona hapa kila mtu anafunga kinywa, kuna harufu kubwa. Unadhani kwamba hao watu watatambua familia zao kweli hawajaharibika?
Kutambua familia ya kwanza tuliomba tu waangalie kama itawezekana kutambua mwili ya ndugu aliyefariki itakuwa vema, na kama hatatambua basi tutasema tu serikali ikamate jukumu zake.
Yaani mnakuja kuomba mili ya ndugu zenu,
Ndio tunakuja kuangalia mili za wandugu zetu, sababu mahakama iko nafanya kazi yake, na sisi tumesema baada mbele mahakama imalize kazi yake, watu waangalie mamili za wale waliofariki, za ndugu zao waliofariki.
na mnahitaji pengine kitu gani mahakama ifanye?
Tunahitaji mahakama iweze kuadhibu waliofanya makosa, walioua hawa wandugu, na warudishe vitu vilivyopotea, wasaidie mafamilia kwa mambo majukumu za vilio, na waweze kukamata ile tunaita kwa Kifaransa dommage interet, kulipa ama dommage interet, kusaidia mafamilia ambazo zilizopoteza na mambo fulani fulani ya maisha, sababu wale waliofariki walikuwa wanatumika, walikuwa na makazi, wengine walikuwa wa baba wa mafamilia. Alors ndio tuko tunaomba serikali ipate kuchukua hizo majukumu za kusaidia wale watu, zile mafamilia.
Jina lako tena?
Tunafunga kinywa sababu mnasikia jinsi harufu mili za ndugu zetu ambao waliuawa na askari ya Kongo inaanza kutoa harufu mbaya.
Kwa kujikinga na maradhi fulani fulani, ndio maana tunafunga kinywa.
Basi unadhani kitu gani kinaweza fanyika, kwa sababu hapa tuko pembeni ya familia na watu?
Kwetu ni haya na ni aibu, sababu haiwezekani mwili za ndugu zetu waweze kuwekwa hivi kama vitu ambavyo havina thamani, na ndio maana tunaambia government ya kwetu waweze kuchukua hatua yoyote ili waweze kuweka vizuri mili za ndugu zetu ambao wametuacha, sababu ni haya. Na sisi kama Wanaafrika, mtu akikufa tunachukua pia hatua fulani fulani ili kuchunga mwili wake vizuri, ila government ya kwetu hawahangaikia hata mili za ndugu zetu ambazo tayari wamekufa. Na sasa tunahofia sababu hapa kuna familia nyingi ambazo zinaishi kando kando ya chumba cha wafu hapa, tunahofia wasije wakapatwa na maradhi fulani fulani.
Kambale benga ye. Koma bango mpe kaka numéro 4. Ye mpe koma bango te.
Nakoma bango mpe na numéro 4
Koma bango mpe kaka. Bongo bango kokoma bango te.
nakoma bango sikoyo na pembeni kaka emonani awa entre emonani eza awa numéro 4, basi bapointer yango kuna.
Bon, tia entre parenthèses.
Yango oyo moto apointaki yango Kambale Bomengo.
Koma bango sikoyo.
Natuni bango soki aza famille nango, bayebi ye te.
Bayebi ete.
Tokotiaka kombo na bango na se
Yo tia mpe bango entre parenthèses, otie bango moto akoya kesho ye na ye tutamuita. Na ye il faut akuye comme ça, kama muko na mapreuve, muko na mafoto ingine mutaleta yo.
tutafuta. Bon.
Muko na photo.